Nilipokunywa ile dawa, kwa sababu naelewa ladha ya dawa karibia zote, nikasikia dawa mle ndani kuna mitishamba na mizizi kabisa imo.
Sawa.
Nikasema hapana, hii sio dawa ya kawaida. Humu ndani kuna mitishamba. Nikasikia Roho Mtakatifu mwenyewe ananikatalia, ananiambia, licha tu ya kusikia ile ladha, Roho Mtakatifu akakataa, nikasikia roho yangu inachukia. Nikasikia ndani kabisa msitizo, acha hii dawa. Nikaiacha, sikunywa tena ile dawa. Kwa hiyo nilipakia kwenye begi, nikaambia tu Bina, nikampigia tu simu. Sikurudi hata kwa mjomba. Lakini naenda kulala kwa rafiki yangu mmoja yuko hapa hapa Mwanza.
Sawa.
Naenda ambaye tumesoma naye shule ya msingi.
Sawa.
Naenda kulala kule Kigoma. Tulisoma naye kule Kigoma, lakini wengi wako hapa Mwanza. Nikamwambia naenda kulala kwa rafiki yangu, afu kesho yake niondoke nyumbani.
Sawa.
Mimi kama Mungu ameruhusu kufa, acha nife. Dawa hii nimegundua kwamba ni ya mitishamba.
Sawa.
Sitaitumia. Nikaondoka bwana, nikaenda nikalala, kesho yake asubuhi nikaja nyumbani. Nimefika hapo nyumbani, mke wangu ninamwambia mke wangu, mimi naacha kazi, naondoka. Naenda nyumbani. Naacha kazi kabisa ya serikali. Sitaki kutumikia serikali tena. Kama ni kufa bora nikafie nyumbani. Kama Mungu ameruhusu nife. Na kama utumishi wa Mungu, Mungu ndo ameona niishie hapa, basi inatosha.
Sawa.
Mke wangu akaniambia hapana, mume wangu, haiwezekani. Mungu yupo atakuponya. Alafu kwa nini uache kazi, tutateseka na watoto na nini na kadhalika. Nikamwambia hapana mke wangu. Kwa nini Mungu aruhusu sasa niteseke? Na fedha zote tunazozipata zinaishia kwenye nini? Kwenye madawa ya hospitali.
Madawa.
Kwa sababu mimi nilikuwa natumia dawa hadi shilingi 42,000.
Sawa.
Dawa, kuna dawa moja inaitwa Ergokit. Yaani haya omeprazole sijui nini nini. Yaani mimi nilikuwa na meza kila siku. Yaani ndio natembea nayo kwenye mfuko.
Sawa.
Nikisikia tu kidogo na meza. Yaani ilikuwa kama ni dagaa.
Kama maji vile.
Kama maji, yaani kila nakutembea lazima niwe na pakiti hapa ya omeprazole zile za chenga. Nilikuwa na dawa nyingine inaitwa Ergokit. Inauzwa 20,000 na 42,000. Zipo package. Ndio na meza na meza kila siku. Sasa hizo gharama zikanishinda, nikasema Mungu hapana, mimi nateseka. Wenzangu wanakula mahindi, mimi nilikuwa napenda mahindi ya kuchoma lakini sili. Fika kipindi sili. Nikasema hivi Mungu taishi hivi na masharti mpaka lini? Si bora tu niache nife.
Sawa.
Kwa hiyo nilipofika pale nyumbani, mke wangu akasema hapana, hebu tuendelee kumwomba Mungu. Nikamwambia lakini sitatumia dawa ya aina yoyote, kama Mungu ameruhusu kufa acha nife. Nikakaa siku ya kwanza. Siku ya pili, lakini mke wangu akaniambia naomba ile dawa uliyokuja nayo kutoka Mwanza, umesema inatibu na inasafisha na figo, inasafisha si UTI na nini. Nijaribu na mimi nitumie tu kwa ajili ya labda ya kusafisha UTI na nini. Nikamwambia mke wangu Mungu amekataa, Roho Mtakatifu amenikatalia kuitumia hiyo dawa. Naomba iache kama ilivyo. Nimeiweka tu kwenye meza pale.
Sawa.
Kwa hiyo ile dawa ikawa iko pale. Nimekaa siku ya kwanza, ilikuwa tayari 2021 tarehe 1 mwezi wa kwanza.
Sawa.
Ilikuwa tarehe 1 ya mpaka kufikia tarehe 2, tarehe 3, tarehe 4 nilisikia msukumo ndani wa kufuatilia shuhuda kama vile hivi YouTube.
Sawa.
Shuhuda.
Sawa.
Nikasikia msukumo tu, ingia YouTube. Nasikia kama roho ananiambia ingia YouTube, fuatilia shuhuda mbalimbali.
Sawa.
Unajua hizi shuhuda, wapenzi watazamaji na wasikilizaji, watu wanaweza kadhani ni kama tunatania. Shuhuda hizi zinafungua maelfu ya watu.
Amina.
Shuhuda hizi zinaponya watu. Mungu anaweza kautumia shuhuda. Ndio maana amesema kwenye Ufunuo 12:11, wakamshinda kwa damu ya mwana-kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakuwa tayari maisha yao hata kufa. Ndio maana ushuhuda una vita sana.
Ndio.
Kama unakumbuka siku ile ya kwanza tunatoa ushuhuda, kuna vita ilinitokea.
Yeah.
Yeah. Yaani mimi nimepambana na vita. Na hata baada ya ule ushuhuda, sijui nilikushuhudia, simu yangu hii hapa, simu yangu ilivunjika. Ilianguka ghafla. Siku ndo unapandisha ushuhuda kama jana YouTube. Simu yangu ilipasuka hii.
Yenyewe tu ikadondoka.
Yaani ilidondoka, sikujua imeangukaje. Nikashangaa ghafla chini ikapasuka. Lengo nini? Kwa sababu shuhuda hizi zinaimarisha watu, zinawafungua watu, zinawaponya maelfu ya watu.
Sawa. Amina.
Watu wanadharau sana habari za shuhuda. Eti watu usishuhudie habari za uchawi, usishuhudie habari za uganga. Sikiliza, hauwezi ukampinga shetani bila kumjua.
Yeah.
Lazima umpinge shetani ukiwa unamjua. Huwezi ukapigana na vita bila kuijua.
Kabisa.
Hujui staili ya kupigana naye. Adui yako ana sifa gani? Ana staili gani? Adui yako yukoje? Lazima umjue adui yako alivyo ili uweze kumshinda. Na ndio maana watu wengi wamefungwa na nguvu za giza. Kukalia tu kwamba sisi tunatakiwa kumjua Mungu sana. Sasa utamjuaje Mungu sana bila kumjua shetani sana?
Huwezi.
Lazima uyajue mapenzi ya Mungu, uyajue na hila za shetani. Ndio maana anasema mtini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo niliporudi nikasukumwa sana kufuatilia shuhuda YouTube.
Sawa.
Nimefuatilia YouTube, sijui ile shuhuda ilikuwa imerushwa na Promova TV, sijui ilikuwa imerushwa na Devista Media, sijui ilikuwa imerushwa na nani, sikumbuki vizuri.
Sawa.
Lakini ni shuhuda ya baba mmoja ambaye pia na yeye alikuwa Kigoma.
Sawa.
Alikuwa na yeye mchawi.
Nafikiri unaweza ukamkumbuka labda kama ni wewe ulirusha ile shuhuda. Alikuwa mchawi kwa sababu mimi nilikuwa napitaga tu YouTube.
Sawa.
Naangalia shuhuda yote naona inafaa kadri Roho Mtakatifu atakavyonipeleka.
Sawa.
Sasa nilipofuatilia yule baba aliwahi kuja, alikuwa Tabora. Akafundishwa uchawi, naye alikuwa ni mganga kama uganga tulikuwa tunaufanya sisi.
Sawa.
Alikuwa anaingilia nyumba za watu kwa kutumia fimbo. Analala na mabinti. Si unanielewa? Analala na mabinti.
Sawa.
Alifundishwa na mzee mmoja alikuwa ameenda kukera tumbaku. Mimi mwenyewe pia nimepita Tabora.
Sawa.
Nimelima tumbaku. Sasa wakati anazungumzia ule ushuhuda, anashuhudia ule ushuhuda, nikawa naufuatilia, ni kama yale yale ambayo tumepita.
Sawa.
Nikawa nafuatilia, nasukuma tu, mimi sielewi kinachoenda kutokea. Sielewi chochote. Nasukuma tu kufuatilia. Nikafuatilia siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne.
Sawa.
Ilikuwa siku ya Jumanne usiku.
Sawa.
Tumefika, ilikuwa kama party 5 hivi.
Sawa.
Tumekaa ndani tunaangalia, nikamwambia nilikuwa mimi, mke wangu na watoto wangu na watoto wangu na shemeji yangu. Imefika siku ya nne.
Ndio.
Nikamwambia shemeji yangu, nikamwambia mke wangu na shemeji yangu, zimeni TV. Leo tunafuatilia ushuhuda YouTube.
Hakuna kuangalia TV.
Hamna kuangalia TV. Tunafuatilia ushuhuda mpaka tumalize.
Sawa.
Yaani nasukumwa tu hivyo. Shemeji yangu tumeangalia mpaka saa 4. Shemeji yangu akaniambia, shemeji, hapana, tuombe tukalale. Kwa sababu tuna taratibu pale za kuomba kabla ya kwenda kulala.
Sawa.
Tunafanya ibada, tunaenda kulala. Akasema tuombe tukalale, nikamwambia hapana. Umelala mara ngapi shemeji? Yaani mimi nasukumwa tu kwamba na yeye awepo, tufuatilie ushuhuda mpaka fanyeje?
Mwisho.
Unajua wapendwa, siku ya Bwana anataka kufanya kitu, huwezi ukajua. Siku ya uponyaji, siku ya kukutana na muujiza utaijua. Nikamwambia shemeji, umelala miaka mingapi toka umezaliwa unalala? Kwani umepata faida gani? Usingizi umepatia faida gani? Leo kwani tukiangalia mpaka mwisho alafu baadaye tukaomba na tukalala kuna shida gani? Akasema haina shida. Tukaangalia ule ushuhuda mpaka ukaisha.
Sawa.
Umemalizika ule ushuhuda. Nikamwambia sasa zimeni. Nikazima simu. Nilikuwa simu, nimechukua simu nimeweka pale kwenye screen.
Sawa.
Kwenye screen. Screen imezimwa.
Sawa.
Nimeweka pale, nimeegesha, tunaangalia.
Sawa.
Ule ushuhuda ulipoisha, nikamwambia sasa tuombe tukalale.
Sawa.
Wakati tunaomba tukalale, nikasikia sauti wakati tumesimama pale, nikasikia sauti inaniambia, kwa sababu mara nyingi watu tunaimba wimbo wa kuabudu na tunaingia kuomba.
Sawa.
Nikasikia sauti inaniambia mimi, mwekee mikono mke wako na shemeji yako. Mke wangu alikuwa anasumbuliwa na macho, tumeenda hadi hospitali ya mkoa.
Sawa.
Tumeenda hospitali ya mkoa lakini imeshindikana, wakasema natakiwa kufanyia operation ya macho. Akwanguliwe, kuna vinyama vinaota juu kwa sababu ya allergy. Apunguze vumbi na kukaa sehemu zenye moshi, sio na nini, vumbi vumbi hizi za poda na nini.
Sawa.
Nikasema macho, mke wangu mimi afanyie operation. Nikawa nimekataa kabisa, nikasema hapana, tuendelee kumuita Mungu.
Sawa.
Kwa hiyo nikawa tunaendelea na matibabu, walimpa madawa fulani akaendelea kutumia. Nikamwambia tumia tu. Akawa anapata nafuu, baadaye narudi ile hali.
Ndio.
Shemeji yangu alikuwa anaenda kufunga ndoa.
Sawa.
Yule binti. Tena bahati mbaya umekuta tu ameondoka.
Sawa.
Alikuwepo mpaka jana. Kwa amekuja kutusalimia. Ameolewa huko huko kijiji.
Okay.
Kipindi hicho bado nipo hivi kijijini nafanya huduma huko.
Sawa.
Kwa hiyo alikuwa anaenda kufunga ndoa. Kulikuwa kuna vita kubwa. Kumbuka kuolewa huko Usukumani wafu wewe ni Muha sio kazi rahisi. Kwa hiyo Wasukuma wenzako, Wasukuma wanasema haiwezekani huyu Muha anaenda kuolewa na Msukuma.
Sawa.
Anaolewaje na Msukuma wakati Wasukuma wenzake mabinti wamejaa huko? Kwa hiyo wakawa wanatuma uchawi live kabisa, tumepambana na hizo vita.
Kabila nyingine. Sawa.
Sasa wakati naomba pale, Roho Mtakatifu anasema mwekee mikono na shemeji yako kwa sababu ya ndoa.
Sawa.
Anaingia kwenye ndoa, muombee. Nikawekea mikono. Lakini nikasikia sauti inaniambia mimi mwenyewe tena kwamba na wewe si unasumbuliwa na madonda tumbo? Wakuwekee na wao mikono wakuombee juu ya madonda tumbo.
Ya tumbo.
Kwa hiyo nikamwambia niwekeni mikono. Mke wangu akaweka hapa mkono, shemeji yangu akaweka juu. Nikamwambia na mimi niombeeni juu ya madonda tumbo.
Sawa.
Nikaanza kuombea. Wakati naomba naomba, nimefumba macho naomba naomba, na wao wananiombea. Nilishangaa kama mshale umepita juu kichwani, kuanzia kwenye utosi mpaka ukapita mwilini, mpaka kwenye tumbo. Nikasikia ghafla kama mtu anayekamua nguo. Yaani nguo nakamuliwa kama mtu anakamua nguo.
Yeah.
Mtu anaifua nguo anaelewa.
Yes.
Nguo inavyokamuliwa. Nikasikia nakamuliwa nakamuliwa ghafla. Nikashuka chini, nasikia kichefuchefu kutapika. Nikashuka chini. Niliposhuka chini nikakaa.
Nilipokaa pale chini nikaanza kutapika. Tapika, tapika. Wanaendelea kuomba, mimi natapika, natapika. Sasa wakaanza, mke wangu akaanza kuona, anaanza kuona nani. Kama utapata nafasi na yeye atakuja atashuhudia kidogo.
Okay.
Ya, kwa sababu watu, mtu anaweza kusema kwamba huyu mtumishi ametengeneza hiki. Na shemeji yangu angekuwepo jana, ungekuwa ulikuja ulikuta bado yupo, angeshuhudia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikatapika mpaka mke wangu akasema huyu mume wangu anaondoka leo. Leo ninamkosa. Sasa wakati anapunguza kuomba, wakipunguza kuomba, Roho Mtakatifu kupitia mimi mwenyewe anasema msiache kuomba.
Sawa.
Tena ombeni juu ya mama yake, kwa sababu kama nimeshuhudia huko nyuma, mnakumbuka kwamba mama yetu ndo alibeba madhabahu ya ukoo. Alikuwa amebeba maagano ya uharibifu.
Sawa.
Ambaye ndo lile jini
ndio
lililokuwa limevaa sura ya mtu ambayo ndio ilikuwa inashambulia nani? Familia yetu.
Sawa.
Kwa hiyo akawa anasema ombeni, pigeni roho juu ya mama yake mzazi. Wakawa wanaomba, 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 wanaomba. Nafikiri jana tuliishia kwenye kipengele ambacho nilizungumzia juu ya habari ya manabii wa uongo na namna nilivyougua madonda tumbo kwa muda wa miaka 2. Baada ya hapo nimerudi nyumbani. Siku hiyo ni usiku wa saa 4 wakati tunaomba tukalale. Ndipo Roho Mtakatifu akashuka, nikaanza kutapika. Baada ya kutapika kwa muda mrefu nikashuka chini nikaanza kutapika. Baada ya kutapika kwa muda mrefu, Roho Mtakatifu akawa anaagiza kwamba ombeni mkivunja ile madhabahu ya ukoo, hasa kwenye upande wa mama yetu. Kwa hiyo akawa akitamka kule kwa mama, akivunja yale maagano ya uganga yale na uchawi na nguvu za giza, nazidi kunyongwa sana na kutapika kwa muda mrefu. Sasa baada ya pale nataka tuweze kuendelea na kipengele kilichofuata.
Sawa.
Lakini kabla ya hapo nitamani nisome andiko hili alafu tuende tukamshukuru Mungu.
Amen.
Nisome andiko linapatikana kwenye kitabu cha Wathesalonike wa pili ile sura ya pili na mstari, tuanzie mstari wa 5. Wathesalonike wa pili ile sura ya pili kuanzia mstari wa 5. Biblia inasema, je, hamkumbuki ya kuwa wakati nilipokuwapo pamoja nanyi na aliwaambieni hayo? Hamkumbuki ya kuwa, je, hamkumbuki ya kuwa wakati nilipokuwapo pamoja nanyi na aliwaambieni hayo? Anasema, na sasa lizuialo mwalijua, yule apate kufunuliwa kwa wakati wake. Maana ile siri ya kuasi hivi sasa inatenda kazi, lakini yuko azuiaye. Ile siri ya kuasi hivi sasa inatenda kazi, maana yake ipo kazini mpaka sasa hivi tunavyoongea. Siri ya kuasi ipo na inatenda kazi, lakini anasema, lakini yuko azuiaye sasa hata atakapoondolewa. Takuja baadaye nipate nafasi ya kufafanua vizuri andiko hili. Lakini pia anasema kwa mstari wa 8, hapo ndipo atakapofunuliwa yule asi ambaye Bwana Yesu atamua kwa pumzi ya kinywa chake na kumwangamiza kwa ufunuo wa kuwapo kwake, yule ambaye kuja kwake ni kwa mfano wa kutenda kwake Shetani, ni kwa mfano wa kutenda kwake Shetani, kwa uwezo wote, kwa uwezo wote na ishara na ajabu za uongo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hapa tunaona kwamba ile siri ya kuasi ipo duniani na inatenda kazi mpaka sasa, ipo inatenda kazi. Na anakuja shetani huyu ambaye anasema, ambaye kwa kutenda kwake ni mfano wa kutenda kwake shetani, kwa ishara zote, kwa ajabu zote, ajabu zote na ishara za uongo. Kwa hiyo hii ni nguvu ambayo ipo mpaka leo inatenda kazi. Ukisikia miujiza, ukisikia ishara na maajabu yanatokea kwamba watu wamepona, watu wamefunguliwa, watu wamekutana na baraka, sio walikuwa wanatamani mafanikio wameyapata. Ni siri ambayo inatenda kazi. Sio kwamba yote ni nguvu ya Mungu inayotenda kazi. Sio kwamba watu wanabarikiwa kwa mkono wa Mungu unaotenda kazi. Hapana. Ni siri ya uasi ambayo ipo nyuma. Sasa utaitambuaje? Hapo ndio ilikuwa tunaendelea na ushuhuda huo juu ya habari ya kubaini manabii wa uongo, namna wanavyotenda kazi. Haikuwa kazi rahisi, nafikiri nilisema hapo awali. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa nitaendelea pale mbele na kile kilichoendelea.
Sawa.
Baada ya kuwa nimeanguka pale chini, nikaanza kutapika sana. Nilitapika kwa muda mrefu sana. Nikawa nakamliwa tumboni kama mtu anakamua nguo. Baada ya pale niliinuka, nilipata nguvu kidogo, nikainuka kukaa kwenye kiti.
Hapo tuko sebuleni.
Sawa.
Nilipoinuka kukaa kwenye kiti, sauti ikatoka kwangu, maagizo yakatoka kupitia Roho Mtakatifu. Akasema, akamwambia shemeji, alikuwa shemeji yangu kama nilivyosema awali. Shemeji akaagizwa kwamba nenda ndani kalete maji. Kalete Maji.
maji.
Yaombee maji uyabadilishe kuwa damu ya Yesu. Si unaelewa vizuri? Hebu daka hiyo itakusaidia. Yaombee maji uyabadilishe kuwa damu ya nini?
Ya Yesu.
Ya Yesu. Alipoenda kule ndani akaleta maji. Alipoleta ile maji alileta kwenye kikombe cha nta cha plastiki. Nafikiri wale wanaelewa. Kikombe cha plastiki. Kikombe cha plastiki kile cha nta.
So.
Alipoleta ile maji kwenye kikombe kile cha plastiki, Roho Mtakatifu akakataa. Akasema hapana, kaweke kwenye glass. Naomba kila mtu adake pointi hatua kwa hatua.
So.
Maagizo hapa yametolewa, alete maji, ayabadilishe kuwa damu ya nini? Ya Yesu Kristo.
So.
Alipoleta ile maji shemeji ametoka nayo kule jikoni. Akaambiwa hapana, usiweke kwenye kikombe cha plastiki, weka kwenye glass.
So.
Alafu yaweke hapo juu ya meza, uyaombee, uyabadilishe kuwa damu ya nani?
Ya Yesu.
Ya Yesu Kristo. Akarudi kule jikoni. Akaleta maji akaweka kwenye glass. Akaleta, yeye mwenyewe hata haamini anachokifanya. Akaleta akasema hivi kweli haya maagizo kwa sababu ni kitu ambacho Wapentekoste hatujazoea kukisikia. Kuombea vitu fulani au kuombea kitu fulani. Nitakuja nielezee huko mbele namna hata maagizo ambayo Mungu alikuja akanipa na kwamba kwa nini aliagiza vile. Ndio chimbuko la mwanzo kabisa mimi, ndio sababu kubwa iliyonipelekea mimi kufuatilia kwa nini sasa Roho Mtakatifu umeagiza maji.
Sawa.
Si umeelewa vizuri? Hapo ndio chimbuko lilipoanzia. Kwa hiyo alipoagiza maji akaleta pale kwenye meza, akayaombea kama utani, nimekaa hivi. Alipoyaombea akabadilisha kuwa damu ya Yesu kwa kutamka. Alafu akatoka pale akaja nayo mpaka pale nilipokuwa nimekaa. Akanipa mkononi, nikanywa funda la kwanza, la pili nikaweka kwenye meza, nikasikia kutapika tena. Kwa hiyo nikashuka chini nikaendelea kutapika tena. Nikakamliwa sana kwa muda mrefu. Baada ya pale nikasikia mwili wote umekuwa mweupe pepe pepe. Yaani umekuwa mwepesi.
Sawa.
Baada ya hapo nikasikia nguvu zinaingia ndani yangu. Zipoingia nguvu ndani yangu nikainuka. Ndio maana nilisema kwamba natamani mpenzi mtazamaji na msikilizaji afuatilie kipengele cha kwanza mpaka cha mwisho.
Hatua kwa hatua.
Hatua kwa hatua, asiishie njiani.
Point kwa point.
Kwa sababu akiishia njiani yamkini asielewe content kilichokuwa kimekusudiwa ni nini.
Sawa.
Na yamkini ikamuharibu kabisa akisikiza kipande kimoja au sehemu ya kwanza au ya pili au ya tatu. Ni vyema afuatilie mpaka mwisho ili ajue kwamba ni kipi kilichofuata hatua kwa hatua mpaka maagizo ya Mungu aliyonipa.
mwisho, Sawa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa baada ya pale nikasikia nguvu zinaingia ndani yangu. Nikasimama. Niliposimama Roho Mtakatifu akasema amepona kuanzia sasa. Amepona madonda tumbo kuanzia sasa hivi. Sasa hivi tunavyoongea amepona. Mshukuruni Mungu. Alitamka tu hivyo. Baada ya hapo sasa tukaendelea kumshukuru Mungu. Ndio nikasema tufunge siku tatu. Nikaambia pale familia, tufunge siku tatu za kumshukuru nani? Mungu. Sasa unajua hata mimi mpenzi mtangazaji sikuelewa kama nilivyosema awali kwamba sikuamini kwamba kweli madonda tumbo kwa hali tu ya kawaida unaweza kupona tu kwa njia hata ya maombi.
So.
Kwa njia ya kawaida. Kwa hiyo wakati hata Roho Mtakatifu anasema ndani yangu, ni kama nilikuwa siamini. Unajua kuna ile imani kwamba hivi kweli ndio nimepona. Mtu nimeteseka miaka mingapi? Miaka miwili. Na inafika kipindi namwaga damu. Yaani namwaga damu, madaktari wananiambia utumbo wote umeshatoboka. Umeshaoza. Na ikifikia wakati wa kuharisha damu au kutapika damu, maana yake huyu mtu tayari anaenda kufa.
Sawa.
Kwa sababu utumbo unakuwa unabasti, unakuwa umebasti. Kwa utumbo ukibasti tayari maana yake huyu mtu ni wakufa.
Sawa.
Kwa hiyo ni kitu ambacho nilikuwa nishakatiwa tamaa.
Ndio.
Hata na watumishi wenzangu na watu mbalimbali wameshasema kwamba gawa urithi, kama nilivyosema awali. Gawa urithi wako, acha urithi kwa mke wako na watoto wako. Kwa hiyo nikawa nimeshakata tamaa kabisa kwamba hivi kweli nitapona madonda tumbo haya. Lakini wakati Roho Mtakatifu anatamka, nikasikia ndani nasema hivi kweli ndo nimepona? Na kama kweli ndo nimepona, basi ngoja nifunge. Yaani kipimo cha kwanza itakuwa ni kufunga.
Sawa.
Ngoja nifunge, tufunge maombi haya ya siku tatu ya kumshukuru Mungu. Mpaka siku hizo tatu tutajua kwamba je, kweli nimepona, kwa sababu nilikuwa sina uwezo kama nilivyosema awali kwamba nilikuwa sina uwezo wa kufunga hata masaa 4 5. Nilikuwa nikifunga hadi kufika saa 4 saa 5, hali ni mbaya, nalala chini, ni mtu wa kuhangaika, hata kuomba tena siwezi. Kwa hiyo nikasema sasa leo, kesho tutafunga. Alafu kumbuka mpenzi mtangazaji, Hiyo usiku nimetapika hadi chakula chote ambacho nilikuwa nimekula usiku.
Sawa.
Kila kitu nimetapika, nimekamuliwa hadi maji, nikawa namwaga maji matupu. Kila kitu, kwa hiyo mwili wote umebaki mweupe.
Sawa.
Alafu Roho Mtakatifu amesema mfunge siku 3 kwa ajili ya kumshukuru nani?
Mungu.
Mungu. Kwa hiyo hata sikula tena chakula pale, nikalala. Tukamshukuru Mungu tu ule usiku, nikalala. Kufika asubuhi nikawa ni kwenye mafungo.
Sawa.
Nikafunga mpaka jioni. Yaani nashinda kuanzia asubuhi mpaka jioni kama vile mtu aliyekula masaa 6.
Uko vizuri.
Kama mtu aliyekula siku 2 3 mfululizo.
Uko vizuri.
Niko vizuri kabisa. Nikasema hivi kweli inawezekana kweli nimepona. Nikaenda madukani. Nikasema kipimo cha kwanza nataka nijaribu kutumia tangawizi kwa sababu ni vitu ambavyo nilikuwa siwezi kuvitumia. Nikaenda nikanunua tangawizi, walikuwa wanapika tangawizi sehemu. Nikanunua nikanywa. Nikasikia tumbo liko vizuri. Nikasema hapana, labda ngoja nikanunue soda kwa sababu nilikuwa nikinywa soda siwezi nikalala.
Sawa.
Nikila viazi siwezi nikalala. Yaani vitu vyote vyenye asidi asidi na gesi siwezi nikalala.
Sawa.
Kwa hiyo nikaenda nikanunua na soda Pepsi. Nikanywa kwa sababu ile ndio ina gesi sana. Nilipokunywa ile soda bado nikasikia mwili wote uko vizuri. Yaani kwanza ile paka kufika jioni sijawahi kusikia njaa yoyote. Kama mtu aliyeshiba siku nzima.
Sawa.
Kwa hiyo nikanywa nikasikia niko vizuri. Ile jioni nikarudi nyumbani. Nikamwambia mke wangu, hakika nimepona. Kwa sababu vile vyote nilikuwa nikila nateseka. Nimekunywa tangawizi lakini nasikia niko vizuri. Nimekunywa juisi na ni soda ya Pepsi lakini nasikia niko vizuri. Kwa hiyo yamkini kweli nimepona. Tukaanza kumshukuru Mungu.
Ndio.
Ule usiku tukaomba, kesho yake pia tena tukafunga kwa ajili ya kumshukuru Mungu. Sasa wakati tunaendelea kuomba, Mungu alikuwa ananifunulia baadhi ya vitu kwa ajili ya maombi.
Kuna zile siku tatu.
Ya, zile siku tatu. Kwamba mnatakiwa kuomba kwa ajili ya familia. Vunja kama ulivyoona madhabahu ile iliyovunjika. Sasa wakati tunaendelea na maombi yale ya shukurani, siku kama ya 4 nikasikia ndani nasukumwa kwamba mpigie simu mama yako kule nyumbani wajulie hali. Kumbe katika zile siku 3 ambazo kama nilivyoshuhudia huko kwamba madhabahu kubwa ni chimbuko la mama yule ambaye alikuwa ni jini. Watu wengi walikuwa wanatamani kusikia kwamba huyu mama anawezekanaje kuwa jini, mama akawa jini afu nusu ni mtu nusu jini, au mwanadamu anawezekanaje akawa nusu mtu nusu jini. Nafikiri nilijaribu kuzungumza kwa ufupi kabisa kwamba uwezekano huu upo kwamba mtu akazaliwa na jenetiki za kijini na jenetiki za kibinadamu, kwa sababu ndio maana leo majini yanazaa na watu. Mtu analala anaota kwamba anazini na mwanamke au anazini na mwanaume, kumbe ni jini mahaba. Na uwezekano wa kuzaa kweli upo, kwa sababu ni vile vinasaba. Kinachofanya kazi ni vinasaba, kwamba vinasaba vya kijini vinaingia kwenye tumbo la mama.
Ndio.
Na vinasaba vya kibinadamu vinakutana na vinasaba vya kibinadamu. Sasa atakayezaliwa yule mtoto anakuwa na vinasaba vya kijini na vya kibinadamu. Kwa hiyo anakuwa ni nusu mtu nusu ni jini. Na kuna wengine watoto wanazaliwa lakini ni jini automatic. Maana yake anakuwa tayari amezaliwa moja kwa moja na vinasaba vya kijini, hana vinasaba vya kibinadamu. Sasa hivi ni vitu viwili tofauti. Au kuna wengine wanakuja duniani ambao ni majini, ile anavaa umbile la kibinadamu. Yanaishi na watu. Kwa hiyo unamuona tu mtu anatembea kumbe ni jini moja kwa moja. Na yule ndio maana ukimwombea anapotea tu, anaweza akapotea katika uhalisia wa macho ya nyama. Lakini maana yake anarudi wapi? Kuzimu. Lakini yule ambaye ana vinasaba vya kijini unaweza ukamwombea akatengwa na vile vinasaba vya ujini, lakini akabaki na umbile la kibinadamu.
Sawa.
Kwa akaondolewa vile vinasaba vya kipepo ambavyo vilikuwa ndani yake. Kwa hiyo hivi ni vitu viwili tofauti. Sasa mama yetu kama nilivyosema hapo awali alikuwa ana vinasaba vyote vya aina mbili. Maana yake alizaliwa huku ni jini na huku ni mwanadamu.
Sawa.
Ana vinasaba vya aina mbili, ambaye ndio yule jini aliyekuwa anamtokea baba nilishuhudia huko awali, wale ambao walifuatilia shuhuda ya kwanza kabisa huko.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa niliposikia sauti na niambia kwamba piga simu kule nyumbani ujue kinachoendelea, nikachukua simu ya mwalimu mmoja alikuwa pale jirani, nikamwambia mwalimu, samahani, naomba nipige simu kule nyumbani ili nijue kuna maendeleo yao. Nilipopiga simu kule nyumbani nikashangaa anapokea dada yangu.
Dada.
Dada ambaye ndo ameokoka huyu, alikuwa anaishi pale nyumbani. Nikawasalimia tu vizuri, mnaendeleaje? Akasema tunaendelea vizuri. Nikamwambia vipi, kuna nini kinachoendelea hapo? Akasema hivi haujajua kilichotokea juzi? Nikasema sijui. Akasema unajua mama amenusurika kufa usiku. Kwa nini? Akasema alishikwa na tumbo la ghafla. Kipindi hicho sasa ndo yale maombi ya siku ngapi?
Tatu.
Tuko tunaendelea na maombi ya siku 3.
Sawa.
Kwa ile siku ya 4 ndo nasukumwa kupiga simu nyumbani. Nikamuuliza ilikuwaje?
Akasema ilikuwa usiku amelala, ghafla alikamatwa na tumbo. Alipokamatwa na tumbo akaanza kulia, anapiga kelele kabisa, nakufa nakufa. Wakatoka pale ndani wakaenda wakamkuta pale ndani yuko analalamika. Walipofika pale wakamuuliza vipi, akasema shida ni tumbo linakata.
Sawa.
Tumbo linakata. Wakati mimi sijawaambia tukio lililotokea mimi la kuponywa madonda tumbo. Si umeelewa?
Ndio.
Sijawaambia. Akasema tumbo linakata. Nikamwambia sasa, akasema kwa nini ulikula vitu fulani labda? Labda kuna vitu umepewa labda chakula au vitu fulani. Akasema mimi sijala chochote zaidi ya chakula cha usiku. Lakini anasema tumbo lilikuwa linakata, ghafla akaanza kutapika.
Sawa.
Yule mama akaanza kutapika, akaanza kutapika vitu vyeusi kama dawa fulani nyeusi. Katapika sana. Na kama wapenzi watazamaji wanakumbuka, nilisema huko nyuma na kwenye ushuhuda huu hapa. Kwanza juzi wakati imetokea ile tukio hivi karibuni, ilikuwa mwaka jana nafikiri mwezi wa 11 12. Wakati imetokea ile tukio la kaka yetu huyu Ustadhi Siraji alipotelekeza kile kilinge cha uganga la uchawi, akapoteza siku 10. Wakati tumeenda kuchoma vile vitu kule Kaliua kwenye ile nyumba yake ya uganga, ambayo ni ile madhabahu ya ukoo alikuwa amebaki amerithi, ambayo tulikuwa ndio uganga ambao tulikuwa tunautumikia. Wakati tunaenda kuchoma pale, nafikiri nilizungumza kwa ufupi kwamba kuna chupa moja. Lipo chupa mama aliling'ang'ania. Akasema ili chupa ni la dawa yangu ya tumbo, ni dawa yangu sio ya nini.
Msilichome.
Msilichome ili chupa.
Liacheni.
Yaani aling'ang'ana kweli, ikawa ni vita. Ikawa ni vita tukiwa na kaka yetu yule Frank ambaye aliokoka wa kwanza kwenye familia. Kwa hiyo tulichoma vitu vingi sana, yani mzigo wa kutosha. Walikuja baadhi ya majirani pale kutusaidia. Sema tu kwa sababu ilikuwa usiku, kwa sababu tulitamani tuchome usiku ili isiwe kama udhalilishaji fulani.
Sawa.
Maana ingeleta picha ambayo sio nzuri. Kwa japokuwa kaka yangu yule Frank ndo ana baadhi ya video chache za ambazo ni tukio lile la kuchoma ile madhabahu.
Sawa.
Alirekodi ule usiku. Wakati sasa tunachoma pale tunaimba na nyimbo, tulikuwa na watu waliokoka walikuwa hapo majirani, tuliwaalika. Tukawaambia tunaomba mje kwa ajili ya kusaidia hapa nguvu ili tuivunje hii madhabahu. Sio kazi rahisi.
Sawa.
Madhabahu ambayo imetesa familia, imeua watu zaidi ya 9 kwenye ukoo wetu. Kwa hiyo wakati tunaichoma sasa, tunachoma mikuki ile, tulichoma vibuyu, tukachoma ngozi za wanyama ambazo ni zile kondoo ambazo tulikuwa tunatoa karibia kila mwaka kwenye madhabahu. Tukachoma vitu vingi, vibuyu, yale maungo na nini na mizizi, madawa, mafurushi ya madawa ya kila aina tulichoma. Sasa wakati tunachoma pale, kuna chupa, hilo chupa na baadhi ya vitu alipewa na mama.
Sawa.
Yaani yule kaka alikuwa amepewa na nani? Na mama, kwa sababu ndo alikuwa anarithishwa moja kwa moja sasa. Kwa sababu unajua hii madhabahu ya uganga na uchawi, maana yake haiwezi kukaa hivi hivi bila kupata mrithi. Kwa sababu sisi tayari tulikuwa tumeshaokoka, tumeshaviacha. Kwa sababu mimi nilikuwa nimevaa yale matendele, yale mashuka yale yote nilichoma moto baada ya kuokoka. Na kaka yangu huyu mwingine, huyu mkubwa, naye alichoma moto. Tulikuwa kuna vitu vinaitwa mbuzi, nilizungumza kule, vitu vilichoma moto. Sasa wakati baada ya kuvivunja vile madhabahu, kwa sababu huyu ndiye alikuwa amebaki amerithishwa vyote viwili.
Ndio. Sawa.
Madhabahu ya uganga na nini? Na uchawi. Kwa hiyo alimkabidhi vyote. Kwa sababu madhabahu ya uchawi moja kwa moja ilikuwa upande wa mama. Na madhabahu ya uganga ilikuwa kwa nani? Kwa baba. Sasa nisirudi kule tulikotoka. Nataka tu nielezee vizuri ili watu waweze kuelewa kile tunachozungumza.
Sawa.
Wakati sasa tunachoma pale, lile chupa ambayo ndio ilikuwa na madhabahu ya uchawi na baadhi ya vitu akaving'ang'ania mama. Akasema hivi vitu ni vya kwangu na ni dawa zangu za tumbo na nini kwa mahitaji yangu.
So,
Kuna watu nilisikia wanahoji kwamba sasa ile chupa ilikuwaje na mwisho wake hatima yake ni nini? Mpaka leo bado analo. Na mwezi wa kwanza tulikuwa tumepanga kwenda kukaa kikao cha familia. Na tulisema tutawaalika ile mwezi wa kwanza uliopita, lakini kile kikao kiliahirishwa. Kile kikao kiliahirishwa. Mama mwenyewe alikataa.
Sawa.
Na baadhi na dada yetu huyo mkubwa ambaye hajaokoka, kwa sababu amebaki wawili mpaka sasa hivi ambao hawajaokoka ya.
wanaoshikilia
Wamebaki wawili. Walikuwa wamebaki watatu, mama na dada yetu huyu Arshi, Shani na Arshi pamoja na mama. Lakini baada ile tukio lile kaka kuokoka,